Utani umeendelea kuchukua nafasi katika soka la Tanzania, hasa ukihusisha klabu za Simba pamoja na Yanga, na hii ni mara baada kutoka kwa taarifa za shirikisho la soka Afrika CAF kuipiga faini ya dola za Kimarekani klabu ya Simba ambayo ni sawa na zaidi ya milioni 23 kwa kile anachodai kuwa Simba walifanya tambiko hatarishi walipokuwa katika mechi ya kombe la shirikisho huko katika taifa la Afrika Kusini dhidi ya Orlando Pirates. Sasa mara baada ya kutoka kwa taarifa hiyo, utani umeendelea kuwa mwingi, huku mashabiki wa timu zote kwa pande mbili kila mmoja akivutia upande wake. Kwa upande wa msemaji wa klabu ya Yanga, yeye amejikuta pia akiwa katika mashambulizi makali kutoka kwa mashabiki wa Simba ambao wameonekana kutopendezwa na kile ambacho amekiandika, wengi wakisema kuwa awaachie timu yao na angalie timu yake. Sasa kile ambacho Haji Manara amekiandika katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, amesema kuwa wakati wa Tanzania tunaendelea kutangaza filamu kubwa ya Royal Tour, kuna wenzetu leo wamepigwa faini ya dola 10,000 kwa kufanya matambiko hatarishi ugenini. Yaani sisi tukitangaza nchi yetu kwa vivutio vyake, wenzetu wengine kwa makusudi wameenda kuiambia dunia sisi ni wanga na wachawi. Nchi imefedheheshwa, Watanzania tumedhalilishwa na mpira wetu tumeutia doa. Kama senior citizen wa taifa hili, nimejisikia kinyaa kwa aibu hii kubwa zaidi kuwahi kutokea katika taifa letu. Halafu huo ulozi wenu mliofanya ndani ya mwezi wa Ramadhani, da, sijui nife tu, maana aibu hii haivumiliki kwa kweli. Ipo haja kwa Tanzania kuomba radhi kwa hii fedheha tulioipata hii leo. Vinginevyo wanapaswa pia kupewa adhabu ya ndani, ikiwemo kufungiwa miaka 10 kuiwakilisha nchi. Lazima Tanzania ichukue hatua sahihi za undani ili aibu hii isirudie tena. Kesho nasafiri kwenda Ulaya, itabidi niakhirishe, maana huko airport za wenzetu nikitoa passport tu watajua na mimi ni mwanga. Yaani mnaenda kuanga huku dunia inaona, mnakwenda kuroga bila haya. Halafu wapo wachambuzi walitaka eti tuwaige, tuige kuanga, akahoji Manara, tuige kukalia moto, tuige shirki, tuwaige kuroga. Akamaliza kwa kusema neno shame on you. Sasa hayo ni maelezo ambayo ameandika Haji Manara, lakini baadhi sasa ya mashabiki wa klabu ya Simba wakamfuata hapo hapo katika ukurasa wake wa mtandao huo wa kijamii, hasa katika chapisho hilo. Mmoja akasema kuwa ukimaliza uposti ile ya kufukia hirizi kwa Mkapa, alafu akamtania pia kwa kumwambia kuwa mbuzi wa kafara wewe. Mwingine yeye pia akawa amemfuata hapo Manara akamwambia kuwa Simba ikifungiwa miaka 10, timu gani itawakilisha nchi? Na hiyo hela italipwa bila kutembeza bakuli. Sisi sio uto, akisema kwamba wao sio Yanga, kwa hivyo pesa hiyo ni ndogo tu, hiyo ya fine, kwamba watailipa tu. Shabiki mwingine akasema kwamba sasa faini si yetu jamani, na nyie mtaenda CAF mkatafuta faini yenu. Tumeendelea kufuatilia kwa karibu kuona labda pengine kama kuna kiongozi yote wa Simba atazungumzia hili, lakini bado hawajasema chochote na tunaendelea kufuatilia kwa karibu, akiwemo msemaji wa klabu hiyo Ahmed Ali, lakini pia hata viongozi ambao wanahusika na klabu ya Simba bado hawajazungumza lolote kuhusiana na hiki. Taarifa iliyotoka siku ya jana katika shirikisho la mpira wa miguu Afrika, yani CAF, ilikuwa ni kuipiga faini Simba ya dola 10,000 ambazo ni sawa na milioni 23 kwa kuwasha moto katikati ya uwanja wa Orlando Pirates katika taifa la Afrika Kusini, kitendo ambacho kilihusishwa na imani za kishirikina. Mitandao ya nchi hiyo pia ikawa imeripoti kuwa tukio hilo lilianza kwa kutowapendeza Orlando Pirates wenyewe ambao waliwasilisha malalamiko yao haraka kwa shirikisho hata kabla ya usimamizi wa mechi hiyo kupeleka ripoti. Ripoti hiyo inasema kuwa wachezaji wa Simba waliwasha moto katika duara la katikati pale walipoanza, huku wakijifanya wanaomba kabla ya mechi kuanza. Ilitubidi kumwaga maji katika moto ili kuzima kabla ya kuanza kwa mechi. Mbali na malalamiko, pia tulitumia picha za tukio kuonesha uharibifu uliotokea, na hiyo ni kwa mujibu wa taarifa ya Orlando Pirates ambayo ilisema CAF imeikuta Simba na hatia ya kufanya matambiko hatari na kuwatoza fine ya randi 162,000 ambayo ni sawa na dola 10,000. Baada ya kusikiliza hoja zote za pande husika na kuzichambua video na picha zilizomo ndani yake, bodi ya nidhamu ya CAF imeamua kuweka vikwazo dhidi ya Simba kwa kushindwa kuzingatia na kutekeleza sheria zilizopo za usalama. Faini ya dola 10,000 ni kwa ajili ya kutekeleza matambiko hatari kwa wachezaji wao kabla ya mechi kuanza. Malipo ya fedha hizi lazima yafanywe ndani ya siku 60. Vilevile Simba Ina nafasi ya kukata rufaa dhidi ya uamuzi huo ndani ya siku 3. Taarifa hiyo ilisomeka. Una maoni gani kuhusiana na utani sasa ambao unaendelea baina ya mashabiki wa Yanga pamoja na Simba, ikiwa ni sehemu tu ya kuendelea kuchangamsha mpira wetu huu hapa? Mimi ni Harith Jaha.